Kuna wizi mpya hii town. Yaani sahii watu wanajaribu kutafuta njia za kuibia watu. Especially kama wewe ni mtu mwenye unapenda kulipa na M-Pesa. In fact, unapata hawa watu wenye hutumiwa pesa kwa simu. Umepanda Uber yako vizuri, umepanda taxi, especially hawa watu wa taxi. Wachana na Uber, especially hawa watu wa taxi. Although bado watu wa Uber wengine wanafanya hivyo. Watu wa taxi na watu wa nduthi wanakuibia aje? Wewe unapanda tu nduthi vizuri, unapanda taxi vizuri, mmekubaliana bei. Mkishakubaliana bei mnaenda, ukishafika kwenye unaenda, haya, wakati wa kulipa, huyo mtu anakusomea namba, anakuambia lipa kwa hii namba 07123456 bla bla bla. Now, hawa watu ukishawatumia, ukimwambia namba jina si ndio hii nishatuma, anakuambia sio hiyo, wewe umetuma kwa wrong number. Namba nilikwambia ni 07123. Sasa ukore na kujia wapi? The last two digits ndio tofauti. The last two digit ama the last one digit ndio tofauti. Hizi zingine zote zinafanana. So unapata huyu mtu alienda akaregister line, ama ni watu, kwa sababu si hizo majina zote ni tofauti. Watu watatu ama watu wanne wanaenda wanaregister line zenye zinafanana. Wakisha register hizo line, wewe si unajua yangu inaisha na 5 mwisho, huyu mwingine inaisha na 6, huyu mwingine inaisha na 7, huyu mwingine inaisha na 8. Sasa nikitaka kupeana, sitapeana hii yangu, nitapeana ya huyu mwingine. Ukishatuma pesa, nikwambie sio hiyo, mimi nimekwambia yangu inaisha na 4, na wewe kumbuka alikwambia inaisha na 5. Ushatuma pesa. By the time you reverse nini nini na nini, huyo mtu anakuambia wewe nitumie pesa zangu, niko na haraka, niko na kwanza. In fact, wakati alikuwa anakubeba ni mtu wa kisirani. So unaona huyu mtu mwenye utaki kusumbuana na yeye. So unafanya the second transaction. Second transaction anakupea yenye inaisha na 6. My friend, pesa hujanitumia, sijaona, nimekwambia yangu. Sasa ndiye anakupea baadaye the correct number. Ukishamtumia anakwambia haya, saa imeingia. Wewe sasa unajaribu kufanya hiyo reversal, pesa inakataliwa, hauwezi fanya reversal. Ukipigia Safaricom, Safaricom anakuambia huyo mtu tumempigia, anasema ni biashara mlikuwa mnafanya na yeye. In fact sio mtu, ni watu, cause they are registered on different names and they are different people, but they are working together na huyo mtu wa nduthi, huyo mtu wa taxi. So be very careful before ufanye any transaction. Rudia namba mara mbili. Ni hiyo, ehe, msomee ni hii. Akishakubali, ehe, ni hiyo, tuma pesa. Akianza kusema hii ukora naijua bro, hii ukora naijua, pigia mwenzako huyo akutumie hiyo pesa.